Nebo Embu chitab Kalenjin ole kakomwa Cabinet Secretary nebo tetutikab boror en emoni noton ko Geoffrey Ruku kole ibe kokwoutik serikalitab emoni nebo koker kole kakiker kong ichek chekoisuldaen kabetetab sobonwek choton chebo neranik cheitito neranik choton oeng kosubkei ak bonwekab oret chekokibaorionchi en komostab Ishiara. Kong'ololi en county nebo Embu komostab Ishiara kokoito ine ng'oliotab mutyo koityi biik anan koityi biik choton chekoibet chamanikwak kokirinda yautik choton chekotestai kole manyolu kibeten chi agetugul nebo emoni sobet kotinygei ak bonwek choton chebo oret. En kasaratan kotes komwa kole wendi kotoreti serikalitab emoni biik choton chekoibe anan ichek chekoibet tilyanutikwak kotinygei ak yautik noton. Ak kamwa Ruku kole tesetai sekeisiet kosubkei ak yautik choton. Kaboisien kasaratan Ruku kotechi anan kokon kateunet koityi biikab boror choton chetesentai bonwek choton chebo oret koker kole koek bichoton chekere kong mising kasarta noton netesentai bonwek choton chebo oret amabit kaimutik alak tugul.
Tutachukua hatua yoyote ile kama serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba yale ambayo ilifanyika Ishiara, ambapo vijana wadogo wamepigwa risasi na polisi, hiyo ni jambo ambalo halifai kamwe. Na kama serikali tunasema ni pole sana, ni pole kwa familia zile ambazo zimepoteza vijana watoto wao, na tuko na uchungu mingi sana kama serikali, lakini tutahakikisha kwamba ile familia ama zile familia ambazo zimepoteza watoto wao kufuatia risasi ya polisi wamefidiwa na serikali. Vile vile najua tumekuwa na mkutano na rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, ako na ripoti ya yale yote ambayo ilitendeka. Mabadiliko makubwa imefanywa katika kitengo ya polisi pale Ishiara na pia Mbeere North, ili tuhakikishe kwamba tuko na watu ambao wanafanyia wananchi kazi na wanaielewa vizuri. Kwa hivyo jameni, tunasema ni pole kama serikali. Ni jambo zito, ni jambo ngumu kwa mzazi, kwa familia kupoteza watoto wao kufuatia risasi ya polisi. Na hawa vijana hawakuwa na makosa yoyote ile. Kwa hivyo uchunguzi unafanywa sawasawa na serikali ya Kenya, na tunasema na tunaomba msamaha kama serikali, na tunasema kama hiyo mambo kama hiyo tena haitatokea hapa kwetu Mbeere North, haitatokea kona yoyote ile ya Kenya. Kama kuna wahalifu na wamejihami na silaha, hapo ndio polisi ako na ruhusa ya kutumia ile silaha. Lakini kama ni vijana ambao hawana silaha yoyote, hakuna haki ya kutumia risasi kwa vijana.